Mtazamaji wetu wa Eagles Television, ni kama unavyoshuhudia, unavyoona bonge la paka ambalo limepigwa mshale wa kinabii. Ni upako usiokuwa wa kawaida kwa Sniper One Flash ya Radi Homa ya Jiji Nabii Mwaji. Mtazamaji wetu wa Eagles Television, hapa unaruhusiwa kuingia na tatizo lako, lakini hauruhusiwi kutoka nalo. Aliyekugusa kimakosa atakufa kwa masaisho. Mtazamaji wetu wa Eagles Television, na hili ni paka la kichawi ambalo lilitumwa katika madhabahu ya kinabii, lakini lilivyofika kwenye lango la kanisa lilipigwa na shoti likafa pale pale. Yaani ni umeme ulipiga wa radi, unaelewa radi, radi ilishuka ikatandikwa, likatandikwa kwa radi. Baada ya kutandikwa kwa radi, ule mwanga yaani hili liliumuka kama puto. Saa hiyo hiyo unavyoliona hili lipaka liliumuka kama puto saa hiyo hiyo. Hayo ndo mambo makubwa ambayo Mungu wa Sniper One Flash Radi anatenda bwana. Hapa ndugu yangu nakwambia uchawi hauwezi kufua dafu. Kama ndugu yangu ulipigwa kombora la aina yoyote, labda litumwa kwako na wachawi, wanga, mizimu, na kuambia nabii ataliondoa hilo likombora. Na yapo matukio mengi ya ajabu na ya kutisha sana ambayo yanatokea katika madhabahu hii, kama ulivyoshuhudia hili lipaka ambalo unaona limekufa na lilipigwa kwa radi. Wakati linafika mahali hapa linakuja, kulikuwa ni jua linawaka, jua linawaka kweupe, na wakati linafika mchana kweupe, na wakati linaingia, sisi watu wanaona kwamba ni paka la kawaida, wanaona tu ni paka la kawaida, paka wa kawaida, lakini kumbe si paka wa kawaida. Na wakati sasa linafika kwenye lango ama geti la kanisa, linataka kukatiza kuingia ndani, ndipo radi ikapika pa! Radi ikawa imepiga. Baada ya radi ile kutandika, watu wanasikia mgurumo wa radi na wanaona ule mwanga wa radi kabisa, mwale wa radi, mwanga mkubwa. Wanashangaa paka yuko chali, yani alipiga mlio mmoja tu na paka chali, na saa ile ile akawa amevimba, saa hiyo hiyo amevimba. Na kama unavyoona kwamba kuna kama michubuko fulani hivi, yani ni kwamba amevimba na alikaushwa akakakamaa hapo hapo. Na hivyo ndugu yangu, baada ya siku mbili tatu, tukasikia habari kubwa tu ya kwamba aliyekuwa anajiita ni konki wa mtaa, kwamba ni konki wa mtaa ambaye yeye anazuia shughuli za kiungu kwenda, amekufa, na kwamba amekufa na shughuli zake zimeisha. Na hivi ninavyokuambia, huyu ni paka, sio paka wa kawaida, ni paka mtu. Na hivi ninavyokuambia tushazika aliyekuwa anajiita kwamba ni kingunge wa mtaa, yeye ni mchawi wa mtaa, anazuia makanisa kukua, anazuia vitu kuendelea, anazuia mipango kuendelea. Nikwambie akafa kwa radi ya kinabii. Ndugu yangu, Sniper Flash ya Radi, nabii Mwaji sio nabii wa kugusa. Mahali hapa ni mahali pa kufunguliwa, ni mahali pa watu kupokea uponyaji, ni mahali pa watu kupokea haja za mioyo yao. Kwa hiyo hakuna yoyote ambaye ana nguvu na uwezo wa kuzuia watu kuja ama kupokea miujiza yao ama kuzuia mibaraka yao ama kukuzuia wewe kupokea hatima yako. Hakuna mwenye uwezo wa kukuzuia. Once unapokuja hapa, nabii muuaji atakufungua, atakuinua, atakubariki. Hakuna uchawi wala uganga utakao kushinda maadam umeamua kwamba ninakuja kwa nabii Mwaji kwa ajili ya ukombozi wangu. Na mahali hapa tumeshuhudia vipofu wanaona, viwete wanatembea, wafu wanafufuliwa, watu wanaponywa kansa, watu wanaponywa kisukari, matatizo sugu yaliyoshindikana kwingine kokote. Mahali hapa nabii Mwaji anayawezea. Tumeshuhudia watu wanakuja mahali hapa wamevunjika miguu, mifupa imesagika kabisa, lakini nabii anaunganisha mifupa yao. Tunashuhudia shuhuda mbalimbali, matukio, watu wengi wanafunguliwa, watu wanatapika damu, visado vya damu. Mtu anatoa damu, mtu anatapika damu, anatapika damu. Watu wanazaa nyama, watu wanazaa vyura, watu wanazaa wadudu, wengine wanatapika mende, wengine wanatapika nyoka, wengine wanatapika vyuma. Yaani ni vitu vya ajabu. Yote hayo ni ukombozi wa watu, na maanake tukio hili la paka huyu kupigwa na radi, maanake ni watu kukombolewa. Ni watu nini? Kukombolewa. Maanake hakuna anayeweza kuzuia watu kuingia kwenye hatima zao. Mungu atamuondoa tu, kama alivyoondoa paka hili la kichawi na aliyekuwa anajiita kingunge wa mtaa, kisiki, mwamba. Tumeshaenda kuzika asubuhi na mapema. Ndugu yangu, adui yako atazikwa asubuhi na mapema. Sniper One, Flash ya Radi, Nabii Mwaji anakuruhusu kuingia na tatizo lako, lakini hakuruhusu kutoka nalo. Ni Ubungo Riverside kwa Nabii Mwaji, Nabii Joshua Makondeko. Ukifika kituo cha daladala hapo cha Ubungo Riverside, wauliza wao mabodaboda, wauliza wao mabajaji, kanisani kwa Nabii Mwaji, Nabii Joshua Makondeko, na utampata moja kwa moja. Kumbuka kila siku ya Alhamisi, kila siku ya Jumatatu nabii yuko ofisini akionana na mtu moja moja saa 2 ya asubuhi. Siku ya Alhamisi nabii yuko ofisini akionana na mtu moja moja saa 2 ya asubuhi. Hapa unaruhusiwa kuingia na tatizo lako, lakini huruhusiwi kutoka nalo. Jumapili saa 12 alfajiri nabii yuko ofisini akionana na mtu moja moja kwa unabii, deliverance na uponyaji. Ndugu yangu, changamkia fursa, twende zetu. Unataka ndoa? Njoo. Unataka biashara? Njoo. Unataka kazi? Njoo. Unataka afya? Njoo. Wewe ni mchungaji lakini vitu vimekwama, njoo kwa nabii akuactivate tena. Wewe ni nabii lakini unabii haupandi, njoo nabii akuactivate. Wewe ni mwalimu lakini masomo unafundisha lakini vitu haviendi. Wewe ni mwinjilisti, una karama lakini karama yako imezimwa. Una vipawa lakini vipawa vimezimwa. Njoo kwa Sniper Flash ya Radi, atakutengeneza tena. Utaenjoy, utatembea kifua mbele, yani maisha yako yatabadilika, historia yako itabadilika. Watakuuliza umebofya wapi, wewe utawaambia nimebofya kitufe kinaitwa Nabii Mwaji, Sniper Flash ya Radi, nabii wa makombora, nabii anayekuruhusu kuingia na tatizo lako, lakini akuruhusu kutoka nalo. Zaidi ya yote nikwambie, karibu, njoo, njoo ukutane na nabii akufungue. Watu wa mkoani njoo, watu wa mataifa mbalimbali njoo, watu wanahudumiwa kwa kariba zao tofauti tofauti, na nabii hana ubaguzi wa aina yoyote. Njoo, utafunguliwa na utamuona Mungu kwenye maisha yako. Mungu akubariki.